Mimi na ofisi ya mkoa, maana yake Mambo Sasa pamoja na Lasi, tulitoa ahadi ya kutembelea miradi yetu, na lengo ni kujionea hatua zilizopo, kama kuna changamoto tuweze kujua ili tutatue kwa pamoja na hatimaye tufikie malengo ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 15-20 na matakwa ya rais wetu kuwaletea maendeleo wananchi wake kwa haraka zaidi. Sasa hapa tulipo tupo Temeke kwa mkuu wa wilaya ya Niva. Kilichotuleta leo siku ya Jumapili ni kuangalia ujenzi kama umeanza na kujua changamoto kama zipo. Ujenzi tunaoangalia ni ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 20.3 inayotoka Mbagala mwisho kwenda moja kwa moja mpaka katikati ya jiji kwa maana ya Kariakoo. Barabara hii inazo barabara zingine ndogo ndogo za ziada. Kila rodi hii maana yake ikitoka hapa Mbagala inaenda mpaka bandarini, inakata kushoto kwenda moja kwa moja kwenye roundabout, inaenda pale Kariakoo. Lakini kuna kipande kingine kinachotoka roundabout kwenda stesheni kupita Central kwenda mpaka pale kwenye vivuko vyetu vinavyotoka Zanzibar, maana yake kwa ndugu zetu Azam. Kipande kingine ni kutoka hapa katikati ya viunga vya roundabout kati ya Barracks na upande wa pili wa JKT Mgulani, inaenda mpaka Chang'ombe, inaenda kukutana na barabara ya Kawawa Road, ikinyoosha moja kwa moja kwenda mpaka ofisi ya mkuu wa mkoa Karume, inaenda roundabout ya Kigogo, inaenda kutokeza Magomeni. Barabara hizi zote zinajengwa kwa lami na ujenzi wenyewe ni kiwango cha juu, sio tu ile lami ya kawaida, lakini pia kwa ajili ya mwendokasi. Na sambamba na hilo kutakuwa na madaraja makubwa mawili au kutakuwa na flyover mbili. Kama ile flyover Mfugale itakuwa upande wa BP kupishana na reli inayokwenda bandarini, lakini itakuwa upande wa kutoka Chang'ombe kwenda Kawawa Road ili kuwaruhusu watu wanaopita barabara ya kwenda airport bila kuwa na usumbufu. Kwa tumekuja kuangalia, nichukue fursa hii kuwapongeza wakandarasi, wanafanya kazi nzuri. Spidi yao ya maandalizi ya kwenda kwenye stage zote inakwenda vizuri, na hapa kama unavyoona kambi yao, na wameajiri Watanzania wengi, na nimewauliza pia kama wananunua simenti Tanzania, wanachukua Tanzania, matirio mengi wananunua hapa, manake ni ongezeko la ajira. Rai yangu kwa Wanatemeke ni kufanya mambo makubwa matatu tu. Moja, wale watakaopata kazi kwenye ujenzi wa hii lami ya kisasa ya mwendo kasi, kuhakikisha kwamba wanakuwa waaminifu ili waweze kutunza hata mali za kampuni, wakijua pia wao ni sehemu ya mwajiri, isingekuwa vyema washiriki kwenye kuiba. Rai yangu ya pili kwa Wanatemeke ni kuendelea kulipa kodi na Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu haya ni matokeo ya kodi. Kitendo cha kulipa kodi, rais wetu ameonyesha uaminifu wa hali ya juu, anairudisha hiyo pesa kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe. Manake pesa haipotei, inalindwa na inarudi kwa ajili ya kuongeza kasi ya maendeleo. Lakini rai yangu ya mwisho ya tatu ni kwamba sasa tukae mkao wa kula. Temeke si tena palipozoeleka, sio mji tena wa watu kuingia madirishani. Mwendo kasi ukija, maanake unabadilisha historia ya Wanatemeke. Naamini kabisa Wanatemeke mtaendelea kunufaika na kasi na maendeleo mazuri anayoyafanya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tuna mpango ambao tunajaribu kuustadi vizuri kutokea hapa Mbagala mwisho upande wa uwanja wetu wa Zaki Mpale, ni karibu sana kwenda baharini. Tunafikiria kuanzisha ruti nyingine itakayotoka feri kwa njia ya maji kuja mpaka Zakhem, ambapo watu watakuwa wanapaki magari yao, wanaingia kwenye feri, wanaenda mpaka feri pale, anashuka, anaingia kwenye mwendo kasi, anaenda kokote anakotaka. Ama atatumia mwendo huu wa magari ya mwendo kasi, ama atatumia fursa ya barabara ya kawaida. Kwa hiyo tunafikiria miundombinu hii yote ni kwa ajili ya Wanatemeke, kuwarahisishia kuingia katikati ya jiji na kutoka katikati ya jiji bila kuwa na usumbufu wowote ule. La mwisho ambao nimeomba wakandarasi hawa, na nitumie fursa hii kuwaomba wakandarasi wote wanaofanya kazi kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Tunao vijana wanaosoma vyuo vikuu wengi, tena wanaosomea uinjinia. Tungetamani sasa ifike hatua vijana hao wapate nafasi ya kufanya field kwenye miradi hii mikubwa, ili wapate uzoefu wa miradi hii, na siku akimaliza vyuo wanakuwa tayari uzoefu wanao, na kile kigezo cha uzoefu ili upate ajira wao wanakuwa wamekivuka. Piga mahesabu, mradi una zaidi ya takribani bilioni 200.
Unachukua miaka 3. Mradi huu sio mradi wa kawaida, ni mradi mkubwa. Kampuni inayojenga inatoka China, lakini mkandarasi mshauri mradi anatoka Uturuki. Kwa hiyo tungefikiri pia vijana wa Kitanzania wanaosoma Dar es Salaam waitumie hii fursa kuja kuomba kufanya field kwenye hii miradi mikubwa. Na si ofisi kama mkuu wa mkoa tupo kuhakikisha tunatoa fursa hiyo ili na nyinyi muweze kunufaika na kupata uzoefu mkubwa, kwa sababu moja ya lengo la Dr. Magufuli, hii miradi sio tu kwamba ijenge maendeleo ya nchi yetu, bali watengenezee fursa pia wazawa kwa kupata transfer au tunaita wana transfer knowledge. Maanake ufundi na utaalamu walionao wao wanauhamishia kwa wazawa, ili siku moja Tanzania tuwe na makampuni yanayoweza kwenda kwenye nchi zingine na kupata kazi na tenda kubwa kama ambazo wanazipata hawa ndugu zetu waliotoka kwenye makampuni yao ya nje. Maliza ziara yetu, lakini kama tulivyosema tulikuwa tunaangalia miradi, na miradi hii iko inayosimamiwa na TANROADS, iko inayosimamiwa na DMDP na iko inayosimamiwa na Manispaa. Mradi mkubwa wa TANROADS ni wa barabara ya kilomita 20 ambayo inaanza kutokea Temeke mwisho na kuja kuishia katikati ya jiji, manake Kariakoo. Lakini eneo jingine kama nilishakwisha kuelezea, Mgulani na roundabout pale kwenda Chang'ombe, Chang'ombe Jamhuri, Kigogo mpaka Magomeni, na kutakuwa na flyover mbili kama zile za Mfugale. Miradi mingine ni ya DMDP ambayo tumeiona ikiwa pamoja na ujenzi wa barabara zaidi ya kilomita 80 ambazo zimeshakwisha kukamilika katika package ya sasa yenye kilomita 90 ndani ya kata 6. Maana ni Kijichi, iwe ni Yombo, iwe ni hapa tulipo na maeneo kadha wa kadha. Kwa hiyo ni matumaini yangu ya kwamba wananchi wenyewe wa Temeke mnaona kasi ya maendeleo chini ya Dr. Magufuli katika mitaa yenu ambayo hamkuweza kufikiria. Lakini pia tuna uwanja wa mpira ambao mwezi wa 12 unakamilika, na wakishapanda nyasi tunategemea kuanzia mwezi wa pili wa tatu utaanza kutumika kwa ajili ya hii kata yetu ya Kangalawe. Kwa kwenye kata tu ya Kangalawe kama ina bahati, maana ina barabara zaidi ya kilomita 10 ambazo zimeshajengwa kwa lami, lakini pia ina uwanja wa mpira, lakini pia ina soko ile la kisasa yenye uwezo wa kuhudumia zaidi ya wafanyabiashara 300 ukilinganisha kuanzia kwenye vizimba na maduka yanayozunguka, huku akizingatia pia umuhimu wa watu wenye changamoto za kimaumbile, manake namna ya kupanda na kushuka. Miradi hii inaenda vizuri na ile ambayo imekamilika wananchi tayari wameshaanza kuitumia. La yangu tu kama nilivyosema pale mwanzoni, tuendelee kuiunga mkono serikali na tuendelee kushirikiana kwenye kulipa kodi, na zaidi ya yote tuhakikisha kwamba kila mwananchi anafanya kazi kikamilifu. Soko hili na uwanja na hizi barabara zimekuja kwa wananchi. Ni matumaini yangu watalifanyia kazi katika kukuza uchumi wa maeneo yao. Lakini malizie tu kwa kuwataarifu ya kwamba tunayo mito yenye urefu wa zaidi wa kilomita 10.5 ukiwemo mto Keko, Temeke na baadhi ya mito mingine ambayo iko kwenye bajeti ya kujengwa. Na lengo ya kuijenga hii mito ni kuondoa adha katikati ya makazi ya wananchi na kupeleka maji baharini na hatimaye muweze kuishi kwa amani na utulivu na kupunguza vifo vinavyotokana na athari ya mvua kwa kadri ya jinsi ambavyo Mungu atakavyoweza kutujalia. Mito hii ni wasii tena wananchi, tusiendelee kuchota mchanga kwenye hiyo mito, tusiendelee kutupa takataka kwenye hiyo mito, sababu mito mingi inayosafishwa tunavyojaza taka tunasababisha maji kukwama kupita na matokeo yake yanatafuta njia zingine. Dar es Salaam ukiangalia kwenye photography unaweza kuiona jinsi ilivyo na imekaa kama kiganja, maanake kuna barabara ya Temeke, kuna Kigamboni, kuna Morogoro Road, kuna inayotoka Bagamoyo, kuna inayotoka upande wa pili wa Pugu, inayotoka Kisarawe kuja. Kwa hiyo hizi sehemu zote ni za mabonde. Tunavyojenga barabara tunainua, lakini tunatengeneza mifumo ya maji kusafiri. Na wananchi wanaojenga majengo wanaziba na kujaza udongo, majengo yao yanakuwa juu, maji yanalazimika kutafuta njia ya kwenda. Kwa hiyo ni wasihi tu tuendelee pia kujenga majengo yetu kwa kufata utaratibu wa mipango miji.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.